Karibu Gami TV Online. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification kwa kila story inayowekwa kwenye chaneli hii. Asante, asante, asante.
Nafahamu ya kwamba pia Nikki wa Pili ni moja kati ya mabalozi kupitia Tatu Mzuka kipindi hiki cha birthday ya Tatu Mzuka. Nikki wa Pili naye akapata nafasi ya kupita nao nini, ikakaa fresh kinoma noma, au vipi bana? So ni time ya kwenda kupiga story na Nikki wa Pili. Naitwa Gami D, Gami the Doctor, tiba ya burudani. Mambo vipi Nikki?
Poa, naje?
E bana, fresh. Siku ya birthday umeachia ngoma mbili. Kwa nini ni ngoma mbili alafu siku ya kwenye birthday hii mwanangu?
Unajua kwa sababu nilitoa siku ya birthday yangu, kwa hiyo nilitaka kufanya kitu ambacho ni cha mimi mwenyewe nitakikumbuka, ambacho kwa sababu mara nyingi birthday yangu huwaga haiangukii katika timing yangu ya kutoa nyimbo. Sasa mwaka huu bahati nzuri birthday yangu ilikutana na kipindi ambacho nataka kutoa nyimbo. Kwa hiyo ndio maana nikaamua nitoe ngoma mbili.
Toka umezitoa hizo ngoma mbili, uone kama kuna mvutano hivi kwamba moja inakuwa inavutwa nyingine inakuwa kama inadolola mzee.
Au ukitoa nyimbo mbili always inakuwaga hivyo, lakini sasa kama msanii mtakuwa utafuta namna ya kubalance. Kwa hiyo nataka ni balance kwenye video.
Na mpaka wakati huu unaonaje ngoma ipi ambayo unaona mapokezi yake yanakufurahisha vile ambavyo naenda?
Naona kama Kanifuata imetangulia kupokelewa kwa ukubwa zaidi.
Okay, nimeona pia kwenye hii ngoma ya Dubai featuring Wildad na Young Lunya. Nasikiliza hii ngoma mara mbili mbili, sielewi Lunya yeye kafanya nini, yani ameimba sehemu gani? Maanake sijamsikia, sijui. Hebu tuambie Lunya amefanya nini kwenye hii kazi?
Young Lunya ndio amesema hiyo, moyo unanidunda, nidunda, nidunda. Hii moyoni mwangu Young Lunya. Na kule mwisho kunasema pendo dawa lina power Young Lunya.
Haina noma. Na ilikuwa na ugumu wowote?
Hapana, ilikuwa na ugumu wote kwa sababu Young Lunya ni mshikaji wangu, Yesukize mshikaji wangu, ilikuwa session rahisi sana.
Dubai imebeba ujumbe gani?
Hiyo ni ngoma, ni wimbo ambao unampa tu ahadi mpenzi wako kwamba utampeleka Dubai, lakini sio kwamba unampeleka wakati huo, lakini unampa promise.
Nimesikiliza pia hiyo Kanifuata amefanya Bugalizi, na kumbuka pia Bugalizi mwaka jana hivi kurudi nyuma huko alifanya poa sana, sio kipindi hiki. Hii ngoma ilifanyika lini na ilifanyika studio gani hii Kanifuata ambayo umemshirikisha Jux?
Kwa kweli ngoma ni zake. Hiyo Kanifuata tulifanya mwaka jana. Hata Dubai tulifanya mwaka jana, lakini kidogo Dubai inakuja kumalizia mwaka huu, lakini hiyo Kanifuata ni nyimbo nafikiri nimefanya toka mwaka jana mwezi wa 5 kama sikosei.
Ambayo nayo umezungumzia nini humo ndani?
Kanifuata nyimbo ambayo inazungumzia msichana ambaye unajua kuna watu maarufu toka msanii, mtangazaji, mwanasiasa. Kwa hiyo kuna watu wanakuwa wanakufahamu wewe huwafahamu, na mtu anaweza kama amekufuatilia kwa miaka mingi. Kwa hiyo Kanifuata inazungumzia wimbo ambapo mtu maarufu, kuna msichana ambaye anakufuatilia miaka mingi ameshakupenda. Kwa hiyo alipokutana wewe akakufuata, sio amekushobokea, hapana. Amekufuata alafu then vile mnapoanza kuongea yale mazungumzo ndio nimeweka kwenye mashairi sasa.
Kwenye hii ngoma ya Dubai naona kama mmesample ngoma fulani vile kama nyota na mwezi yote sijui nini iwe na
Yeah. Ngoma ya Kilimanjaro Bendi tumeisample hapo.
yeah.
Tumesample na tumepata baraka zao pia.
Kiroho safi, yani wameruhusu kwamba mpite nayo tu.
Ndiyo kabisa.
Lilikuwa ni wazo lako au la producer kusample?
Hiyo ilikuwa ni wazo la producer SK, lakini baadaye mimi nikaja kuambia kwamba hichi ni kitu kizuri na kikubwa.
Jana ilikuwa ni siku ya vijana duniani na nikaona pia mkuu wa wilaya Kisarawe Jokate au Kidoti alikualika kuwa kama mzungumzaji mkuu. Ilikuwaje?
Kwa hiyo Kisarawe walikuwa na tamasha la vijana shule ya sekondari Minaki.
Yes.
Kwa hiyo mimi walinialika kama mzungumzaji mkuu, na Shilole alikuwa kama msanii wa kuja kuperform, na Sholo Mwamba, na walikuwa kina Jmondi wa comedy. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeenda kuongea na vijana kuhusiana na namna ya kutengeneza mazingira salama kwa ajili ya maendeleo.
Okay, hiyo ilikuwa kwa vijana wa Kisarawe. Kwa faida ya vijana wengine tupite nao tu, tuendelee kuifanya siku ya vijana, wapatie nao neno vijana wa kusini mwa Tanzania.
Of course nilichosema ni kwamba unajua sisi wote tunaishi kwenye mazingira ambayo ni duni, lakini tuna wajibu wa kila mtu ajitengenezee mazingira ambayo yatamsaidia kupiga hatua. Kwa mfano, hauhitaji hela kuamua kuwa mpambanaji. Kuwa mpambanaji hakuuzi. Kwa hiyo kama ukichagua kuwa mpambanaji, umechagua kujitengenezea mazingira ya kupiga hatua.
Ukichagua kufanya kile unachokiwaza, watu wengi wanataka kufanya vitu vingi lakini hawafanyi. Na watu wengi wanaojuta wanakwambia ningejuaga ningefanyaga hivi, ningefanyaga hivi, ningekuwa hivi. Kwa hiyo amua kufanya sasa hivi. Alafu kitu kingine tumesema kwamba chagua upande wa mambo ya maana. Sababu vijana wengi wanachagua upande wa mambo ya kupotosha, hawachagui mambo ya kujenga. Kwa hiyo chagua kuwa na katika upande wa mambo ambayo wewe mwenyewe yanakujenga. Ingine tukasema kwamba chagua kutokata tamaa, yani ona kile ambacho unataka kukipata, usione vile ambavyo vinakukwamisha wewe kuvipata. Alafu kingine tukasema tumezungumza swala kwamba vijana wengi wenyewe, kijana ukimwambia kuhusiana na masuala yake atatoa tu lawama, lakini wengi hawataki kujiona na wao pia kama tatizo. Kwa hiyo ni wakati pia vijana wenyewe wajione kwamba na wao ni sehemu ya tatizo na watatue vile vitu ambavyo wao wenyewe ni tatizo, alafu waendelee kutatua, alafu ndo wafanye vitu vingine. Kwa hiyo nimejaribu kusema vitu kama hivyo, kama wewe kama vijana ukijitengenezea hivyo vitu kama sehemu ya mazingira yako, itakusaidia kwa lolote unalolifanya kupiga hatua moja zaidi.
Bana poa, haina noma. Kwenye hizi ngoma mbili tutegemee lini kuona video labda?
Kuanzia wiki ijayo.
Haina noma, jambo la kukamilisha tumalize mzee.
Jambo la kamilisha niwaambie tu waendelee kusupport kazi zangu hizo, na washukuru na nyewe kwa kuzipokea, na nashukuru kwa hii interview pia.
Blaze up. Bana, mpango mzima umekaa hivyo. Mimi naitwa DJ Amigami the Doctor Tiba Burudani. Comment yako mpango mzima itakaa fresh kinoma noma.